Lakini ni ukweli tumepata chanjo kama viongozi, na niombe kwa ambao hamjachanja, ambao tuko hapa, niombe napofunga kikao hichi, tukishapata picha ya pamoja, twende pale wahudumu wa afya tuweze kupata chanjo, ili sasa unaposimama na wewe kwa watu pale unakuwa umeonyesha na mimi nimechanja, basi chanjeni nyie, hakuna shida. Viongozi tunapokuwa mstari wa mbele, tunapokuwa mfano, ni imani yangu kubwa watu wetu watatufuata. Ndio maana nimeomba sana viongozi wa tunapokuwa mstari wa mbele na kuongelea chanjo hii kwa kusisitiza jinsi kuokoa maisha ya waumini wetu, ninaamini wengi watatufuata.
Kwa majina mimi naitwa Ali Abubakar Athmani Finda, almaarufu ni Ali Mrangi, kwa sababu kwanza kabisa imeagiza hizi dawa kwa gharama kubwa, hizi chanjo. Na neno la kauli ya hiari linatuathiri sisi kwa sababu watu hawaoni umuhimu wa kuitunza afya yao. Kwa mfano, tunao taasisi zipo nyingi ambazo ukisema kwamba zianze kuchanja ni rahisi watu wakachanjwa na wakapata mwitikio mkubwa wa kuweza watu kuchanja, hata wale ambao wenye kauli potofu ama wenye fikira tofauti na hizo ambazo wanazozisema kusikia kwenye redio ambazo sio rasmi. Kwa mfano, tunao mabalozi ambao ni wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio serikali ambayo inaongoza. Lakini tunao wajumbe wa serikali za vijiji, kwa maana kila kijiji kina wajumbe 25. Ukichukulia kwenye kata kuna wajumbe si chini ya 100 ama 75, kwa sababu inategemea na ukubwa wa kata yenyewe. Sasa unaweza ukajikuta wale wakipata elimu kama viongozi. Ninapozungumza wajumbe wa serikali za vijiji, wale ni viongozi kama viongozi wengine, kwa sababu wanatusimamia na wanatuelimisha katika mambo hususan yale ya serikali. Lakini pia tunao mabalozi ambao ndio wa ngazi za chini kabisa, wana wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye serikali. Lakini serikali kama ingeweza kuwashika hawa watu na kuwaelimisha vizuri, na wale wenyewe tu wakachanja kama mfano, ni wazi kabisa wale watu ama hizi chanjo tunazoambiwa sijui zilizopo ni kwamba ni chache, hazitoenea na tutaongeza na kadhalika na kadhalika.
Mimi naitwa Mchungaji Kanoni Robert Kayega wa Kanisa Anglikana Itigi Majengo. Nachotaka kusema sasa juu ya janga hili, kwanza kabisa kuepukana na elimu potofu. Kwa mfano, kuepukana na mapokeo ya kidini au ya kidhehebu, kwamba dhehebu letu sisi haliruhusu kuchanja, dhehebu letu sisi haliruhusu kutoa damu, dhehebu letu sisi haliruhusu kuhesabiwa sensa. Sasa hizo ni elimu potofu. Tuwaambie watu ukweli kwamba Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla inahamasisha kwamba lazima tuende tukachanje. Na je, kama tusipochanja na sisi tunaendelea kuisha, waumini wetu wakiisha, tutabaki na mapokeo yetu? Ni vizuri kuwa na watu waliyechanja kuliko kubaki na mapokeo ya kidhehebu. Mimi nilifikiri hicho kingetusaidia sana, kila mahali tunapopita tuwafundishe watu, na sisi wachungaji tufundishane kuto kushika mapokeo baada ya kufuata kitu cha msingi.
Sawa sawa.